Changamoto kubwa za elimu zinapatikana katika nchi zenye kipato cha chini na za kipato cha wastani, na hii ni kutokana na kuwa tegemezi wa misaada ya wahisani kwa masuala mbalimbali ikiwemo suala la elimu. Sasa jopo la kamisheni ya ufadhili wa elimu limezindua ombi la dola bilioni 1 ili kuzisaidia nchi hizo. Selina Cherobon anatupasha zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mmoja wa wajumbe wa jopo la kimataifa la kamisheni ya ufadhili kwa ajili ya elimu, Jakaya Mrisho Kikwete. Akizungumza na idhaa hii mjini New York, Marekani, rais huyo mstaafu wa Tanzania amesema mkakati wa jopo hilo la ufadhili wa elimu ni kuhakikisha nchi nyingi hususan barani Afrika zinatoka katika kipato cha chini cha kutegemea misaada ikiwemo ya elimu na kuingia katika kipato cha wastani, jambo ambalo litainua uchumi wa nchi hizo na itakuwa chachu ya kukuza pia kiwango cha elimu, kwani
Mkakati kama ukifanyika kwenye elimu kwa jina International Financing Facility for Education itasaidia kukabiliana na matatizo ya elimu duniani. Sasa kazi imefanyika, mazungumzo yamefanyika. Sasa hapa kilichotokea ni kwamba tunatoa maana hiyo inasema nini? Kwamba sasa wanachotaka hizi benki za kimataifa, International Financial Multilateral Development Banks, Benki ya Dunia na benki za kanda kama vile huyo Moreno anatokea benki ya kanda ya Latin America, benki ya Afrika, kuna ya Asia, ndio zitumike kwa ajili ya kupata hizo pesa. Lakini kinachopendekezwa ni kwamba nchi tajiri wazidhamini hizi benki za maendeleo za kimataifa zenyewe ziweze kukopa kwenye mabenki pesa nyingi ili waweze kuzikopesha sasa nchi ambazo zile nchi zinazoendelea kuweza kufanya. Na hasa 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 zaidi ni zile nchi ambazo ziko kwenye uchumi wa kati, lower middle income na upper middle income. Hizi ndio zina matatizo makubwa. Sasa hizi ndio zina upungufu mkubwa wa fedha. Sasa mnazisaidiaje? Ndio mfuko huu unakusudia kuzilenga nchi hizo. Na Tanzania sisi sasa hivi tumebakisha muda mfupi sana tunaingia kwenye hiyo middle income country. Na hiyo sisi tunazungumzia 2025. Lakini kwa maana ya hesabu tuliyokuwa nayo ni kwamba nchi kuingia kwenyewe ni pato la taifa la wastani la 1096. Sisi tulipoondoka pale tulikuwa kwenye 1066. Kwa hiyo tunahitaji ni miaka michache tu.
Ameongeza kuwa hata zikifikiwa kiwango hicho haimaanishi ndio zimeshinda kabisa mtihani.
Na ndio maana makadirio yaliyotoka sasa hivi ni kwamba ifikapo mwaka 2020 Tanzania itakuwa tayari imeshafikia kwenye tu. Lakini sio ile tukifikia hapo watu wasidhani kwamba sasa tumefikia ile lengo. Ile 2025 kwa ile vision ya 2025 inataka Tanzania iwe na pato la wastani la dola 3,000. Lakini kuingia kwenye uchumi wa kati ni dola 1,096 kwa mujibu wa Benki ya Dunia, ambayo hiyo tutaifikia katika miaka miwili mitatu ijayo. Naamini kwamba mpaka mwaka 2020 Tanzania inaweza kuwa tayari imeshaingia kwenye uchumi wa kati. Lakini sio kwamba tumefikia lile lengo. Lile lengo la 2025 kwa mkakati ule wa Vision 2025 aliotoa Mzee Mkapa ni kwamba ifikapo 2025 tunatakiwa Watanzania wawe na pato la wastani la dola 3,000. Sasa hiyo nani? Kwa hiyo sasa Tanzania ishafikia kwenye level ile, inatoka sasa kwenye kundi hili la misaada ya AIDA. Tunaingia sasa kwenye hatunatolewa kwenye kundi hili. Inatakiwa sasa twende tukakope. Sasa huko kwenye kukopa ndio sasa mfuko huu ndio utasaidia nchi za namna hii.